Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Happiness Lazaro. Namshukuru Mungu. Hii ni mara yangu ya tatu. Mara yangu ya kwanza nilikuja Ngaramtoni, ulikuwa ni mwezi wa 9. Nilikuja na mtoto wangu, alikuwa anaumwa sana sana sana. Nilikuwa nimeshahangaika takriban miaka 3. Kila ninapokwenda mtoto anaumwa, kila ninapozunguka mtoto anaumwa. Mwisho nikawa nimekaa nyumbani, akaja mama mmoja mlezi akaniambia, Happy, mbona mtoto huyu amenyongonyea amekuwa hivi, umekoswa hela ya lishe? Nikakaa nikajiuliza kirohoni, huyu nikimwambia nilivyopita pita na kuhangaika anaweza akanisaidia wasinisaidie. Nikakaa kimya. Akaniuliza kama shida ni lishe twende. Akanipeleka mjini na yule mwanangu, akaemea kila kitu. Alipomaliza kuemea akarudi nyumbani, akampa yule mtoto akula. Nasitisha kidogo ili niruke na wengine tuendelee na huduma. Basi baada ya hapo yule mama akashika simu yake akaniambia, simu yako iko wapi? Nikamwambia hii hapa. Akasema sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe na mtoto wako. Nikamwambia haya. Nikakaa chini, akapekua kwenye mafaili, akanionyesha watumishi zaidi kama ya 10. Wakati ananionyesha wale watumishi, yeye akanielekeza mtumishi mmoja. Nikamwambia mama, wewe si umenielekeza, niache mimi nifuatilie pale napoona moyo umesimama. Akaniambia ubovu hautaki kutii. Nikanyamaza kufuatana na mheshimu. Nikachukua lile jina lilonionyesha nikaandika kwenye message nikajitumia mimi, nikakaa kimya. Kesho yake akaniambia hivi, kuna semina naomba upande gari uende kwa huyo mtumishi, kama una nauli nitakupa. Mimi nikaenda kweli kwa yule mtumishi. Nilivyofika kwa yule mtumishi, nilifika pale saa 3. Alikuwa na semina siku 3 Kahama. Nilivyofika pale na mwanangu yule yule, tukakaa mpaka saa 10 hamna. Kesho yake mpaka saa 10 hamna. Kesho yake tena siku ya 3 mpaka saa 10 hamna. Nikamwambia mama, naona huku tunakokwenda sio. Haya basi mimi nimekuacha. Nikamwambia usiniache, ila mimi naamini kile ulichokionyesha nitakifuatilia. Nikarudi nyumbani, nina maji, nina mafuta, katoni nzima. Nafanya asubuhi, mchana na jioni, lakini hamna.
Maji ya nini?
Maji yalikuwa ni maji ya upako.
Vifaa vya imani.
Vingekuwa vya imani vingenisaidia.
Amen. She have a testimony. She have a child that have been sick for 3 years. She went different places to seek for help, but she didn't have help. One day, a friend just showed her different men of God on social media. So she attended to one, but she didn't have help. But she was given anointed water. She used it with no help. Let's hear what happened.
Basi baada ya vile vitu kuvitumia, nikachukua maji yale nikaenda kwenye uvungu wa kitanda. Lile likatoni lote nikalidumbukiza kule. Yale mafuta nikayaweka juu ya kabati. Nikasema hapa akija nitamwambia yeye nimetumia, ila mimi niendeleze huku kwenye imani ilikonipeleka. Ilikuwa ni mwezi wa 6. Nikaanza kuwa naingia YouTube. Kila siku ya Jumapili ikifika saa 3, mimi nakaa chumbani kwangu najifungia na mwanangu. Namwambia Yesu, shughulika na huyu mtoto. Naamini haya madhabahu ya Baba Elibariki Sumbe hatanipigania kwa sababu moyo wangu umezama hapa. Yule mtoto
Amen. She was shown like about 10 men of God, but her heart chose to listen to Bishop Elibariki Sumbe. So she used to listen to Bishop Elibariki Sumbe every Sunday with her son. They just closed themselves to the room, believing God's going to see them through where they are.
basi baada ya hapo nikamchukua yule mtoto, nikamwambia weka headphone kwenye sikio. Akaweka headphone kwenye sikio. Akaniambia mama, huyu Elibariki Sumbe ni mwanaume kweli. Nikamwambia asante Yesu. Alipomaliza kusema lile neno, ikabidi mimi nipige hatua sasa, nitafute nauli. Mwezi wa 9 nikaja naye. Nilivyofika Ngaramtoni, baba akaanza kuomba. Akasema mama, mbona huyu ndio yule ninayekuwa namuona kwenye simu? Nikamwambia itafika muda utamuona live hivi kwa macho yako. Wewe kaa tu kwenye kiti utulie. Akasema haya mama. Tulivyofika muda wa kuombewa mbele, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tukakaa pale tukaombewa, baba akamshika kifuani na mkono, tukaondoka tukarudi hoteli. Nikasema nasubiria mpaka siku ya matamko ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Nikakaa. Siku ya Jumanne inaamkia kuwa siku ya Jumatano ya matamko. Usiku nimelala, ilikuwa ni saa 8. Yule mtoto alipiga kelele, nikainuka, nikamshika, nikamwombea, nikaona imani yangu haikumfikishia. Nikachukua kwenye kilipu zile ambazo nilikuwa narudia za baba, nikamwekea headphone kwenye masikio na mimi nikajiwekea, nikamshika kifuani. Nikamwambia Kishki, akasema naam. Nikamwambia ya maumivu yote nakupa dakika 5 yanaisha. Unamkumbuka yule Mungu tuliyekuwa naye kule kanisani? Akasema ndio mama. Basi mimi nikaomba, nikaanza kumsikiliza baba. Baada ya dakika 15 yule mtoto alisema mama, kifua kimeachia na sikio limepona.
Amen. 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 Glory to God. She used to listen to Bishop Elibariki Sumbe back where she lived. She took a step to come to Vuka Jordan Church. It was on a Sunday that she came, and after Bishop prayed on her and her son and touched his chest, also his head. When they went back to the hotel, they said, we're going to wait until the declaration day, which is a Wednesday day. On Tuesday night, in the middle of the night, the son just screamed and they started praying on him, but it didn't help. She opened her phone and they listened to Bishop Elibariki Sumbe. He put one headphone in the ear of his son, and also one of the earphone to herself. They started listening to the word of God and the prayer. Afterwards, after 15 minutes, the son just screamed and said, Mom, I feel release on my chest. The pain have disappeared. It's gone. We give glory to God back because we believe it's him that was delivering them.
Basi alivyomaliza kusema hapo, mimi nilikuwa niko kwenye mfungo wa siku 3. Asubuhi yake hiyo hiyo Jumatano nikaamka, nikasema najifungia humu hoteli na muomba Mungu. Nilichokiona mpaka sasa hivi nikikitafakari naona ukuu wa Mungu unafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa nimefumba macho, yule mtoto yuko mbele yangu kwenye kitanda anacheza. Niliona mwanga mkali unanijia mbele yangu. Nikajiuliza, huyu mtoto anafungua dirisha na nimemwambia niko naomba. Nikafumbua macho. Nilivyoangalia hivi, nikaona lile dirisha limefungwa na limewekewa pazia. Nikamwangalia, nikamwambia acha kelele. Nikafumba macho. Nilivyofumba mara ya pili tena macho, nikaona ule mwanga umezidi. Ulikuwa ni wa blue, unakuja unakuja unakuja. Ilivyofika katikati, akaja mtu mwenye nguo nyeupe amesimama. Alivyomaliza kunikaribia, akajifunua hivi. Nikauliza kwenye roho, huyu ni nani? Nikasikia mtu ananiambia, huyu ndo Yesu unayemsikia. Hapo hapo niliinama na kusema asante Yesu, umenionekea. Nikasema kwa jina la Yesu, hapa najua mwanangu amepona. Basi nina ushuhuda wa pili ili nikatishe.
Amen. On Wednesday, when they were about preparing herself to come to the service, when she was praying in the morning, her son was just on the bed, and as she was praying, she felt lighting on her eyes, and as she saw it is the son that opened curtain and window. She opened her eyes to check, but the window were closed and curtain also were closed. She closed her eyes, keep on praying, and she saw the lights was continuing to come to approach her. When the person got close to him, opened his face, and she asked herself, who is this? And she had a voice saying, this is a Jesus. From then she believed that Jesus has seen her through her problems.
Ushuhuda wangu nitakatisha. Namshukuru Bwana Yesu kunifikisha kwenye semina hii. Semina ya mizimu nilikuja na familia na wadogo zangu iliyopita. Ila hii imenionekania pakubwa sana. Mimi nimepata maradhi ndani ya miaka 22. Wakati napata lile tatizo, mtoto niliyekuwa nimezaa, nilivyokuwa nikimbeba mgongoni, nikiwa ninatembea, nilikuwa nasikia mtu anacheka. Nageuka nyuma, naangalia pande zote, sioni yule mtu anayecheka. Na namshusha mtoto, namkagua. Namwangalia, naona amepitiwa usingizi mgongoni. Baada ya hapo nikaendelea kuteseka na lile tatizo. Kitokeo chake yule mtoto akawa amekuwa, nikaacha kuwa nambeba mgongoni. Nilivyokuwa nikienda nyumbani kwetu, namueleza mama, mama mimi nina 1 2 3. Ananiambia umeanza huko uliko, umeenda vya kuokota. Najiuliza kuna nini hapa, na nyamaza. Baada nilivyoendelea nikakaa, nikaanza kuzunguka kwa watumishi, mara kwenye waganga wa kienyeji, kila kona nateseka na kile kitu. Kikaanza kujaa kuanzia hapa mpaka kikaanza kushehena kwenye mgongo. Nikiinama siwezi, nikiinuka siwezi.
Kitokeo chake nilivyozunguka sana ikashindikana. Nikaanza kuchukua spirit. Nachemsha maji yanafukuta kama lile fugu la ugali. Nikishamaliza pale namwambia mtu yeyote tu, namuomba nikande. Baada ya hapo kile kitu nikasema hamna. Wakaniambia kuna mchungaji mmoja saizi ameshatangulia mbele za haki, uende. Nilivyomwambia mama akasema wewe ni mchawi mkubwa sana, unaendaje huko kutafuta huko mbali sana, wewe ndio unaenda kutoa kafara huko kwenye familia. Nikamwambia mama naenda kwa mchungaji unasema hivyo, nikaacha. Mama alinichukia tangia kipindi hicho. Leo nina miaka zaidi ya 10. Mama yangu ananichukia sana, hata nimtumie hela, hata nimpe nini, hawezi kunipigia simu. Lakini katika semina hii ya juzi nikajiuliza ni nini hiki baba alivyokuwa akifundisha na tafakari. Siku ya Alhamisi nilipokea kidogo, nikajiuliza kuna nini, kuna nini, sikuelewa. Ila siku ya Ijumaa wakati nimekaa hapo nikaanza, alikuja katoto kamoja akasema hivi, mimi wakati ninaenda shule bibi alikuwa ananizuia, ananipiga, akimaliza kunipiga anajitokeza kama nyoka. Nikajiuliza rohoni, ina maana mimi nililelewa na bibi yangu mzaa mama, naye alinifanya hivi? Lile neno nikasema hamna. Hapo hapo nikasikia kitu kinarudi tena, nikarudi nyuma. Nikasema kumbe baba yetu mkubwa alivyotunenea familia nzima kwamba mnaiona hii katambuga niliyoivaa, hamtakaa mpate maisha, mtakufa wote mnahangaika. Kisa alikuwa anatunyang'anya shamba. Baada ya hapo nilishikwa ganzi mikono, mwili mzima. Baada ya hapo baba akasemaje, wenye matatizo sugu waje mbele. Nilivyosogea pale mbele nilisikia kitu kuanzia kwenye miguu mpaka hapa kimeachia. Nikasema asante Yesu, katika semina hii umenionekania.
Amen. We give glory to God. As she came on this seminar, she was suffering. She had something in the back. But on the second day of the seminar, when the man of God was praying, invited the people that were sick in front, she also stepped forward and she was delivered. We give glory to God.
Namshukuru Mungu kwa hili la mwisho. Nawaambia kanisa, sisi ambao tunatoka mikoani, ambao hatuna ule uwezo wa Mungu kutujali ya kufika hapa Jumapili na Jumatano, kama umejaliwa una simu, weka MB, ingia chumbani kwako, tafakari kuanzia ile saa 3 ya Jumapili mpaka saa 10 baba anapomaliza. Ni mambo mengi yatakuonekea, kwa sababu mimi miujiza naipata nikiwa chumbani, ambao ni mikubwa zaidi.
Hallelujah.